Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV popote ulipo, nataka nichukue nafasi ile kuweza kukaribisha katika mitambo upendayo, mitambo ya Mataro TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umheri wa afya popote ulipo na Mungu amekuneemesha vizuri na siku njema hii ya leo. Jamii lazima tuifanyie kazi ili ituzalie faida, na najua ya kwamba umengoja kwa hamu kipindi hiki, kipindi ambacho kinajenga, kipindi ambacho kinaleta mwelekeo na kipindi ambacho kinaelimisha wengi ili wakaweza kujifahamu katika hali na maisha haya ambayo ni ya muda mfupi. Basi kama ilivyo kawaida yangu, nataka nichukue nafasi ile kuweza kuwakaribisha wote ambao mnatufuata katika mitambo ya Facebook. Niwaambie jameni, tuko tayari mitamboni na tumeandaa mazuri ambayo ni ya faida kuu. Kumbuka ni Mataro TV peke yake mahali ambapo nafundishwa pasipo kulipa karo. Ni mahali ambapo unaingia pasipo kubisha hodi na kupakuliwa kilicho chako na kuendelea kukishiriki. Basi wote ambao mnatufuata katika mitandao ya YouTube vivyo hivyo tunawakaribisheni sana kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Tunawaomba kwa heshima tu muendelee kuwakaribisha wengi jameni, waambieni wengi wa subscribe ili wakaweze kutufuatilia katika mitambo mpendayo, mitambo ya Mataro TV. Basi mnaotufuata katika Instagram vivyo hivyo, walikeni wengi, ndugu zenu, kaka zenu, marafiki wa mbali na karibu, waambieni jameni, tuko tayari mitamboni. Mnaotufuata katika sehemu za Twitter na TikTok vivyo hivyo, nanyi hatujawaacha nyuma jameni. Tungubuka naendelea kusema msiwe wachoyo, wakaribisheni wengi ili tukaiponye dunia hii ambayo jameni inaendelea kuharibika kila siku. Na ukumbuke tunapomwacha mwana wa kiume jameni, dunia hii itapoteza mwelekeo. Huyu ndiye Mungu alimuumba akampa mamlaka na uwezo wa kuongoza. Kwa hivyo tunapokosa kumjali, basi tunakosa kujali uongozi, na basi atakayotukia jameni yatafanya tutatanishiwe na hali na maisha. Na basi kabla muda kama ule wa kutatanisha hujaingia jameni, iye inatakiwa tuweze kumjali na kumrekebisha, kumwelimisha na kumwelekeza katika njia na mapito ambayo italeta faida na uongozi ambao umeboreka vizuri. Basi nataka sasa niendelee kuwakumbusha katika Mataro TV tunamfunza mwanaume kwa nguzo sita, ama nguzo ambazo zimemuumba mwanaume ni sita ambazo nazitaja kwa lugha ya kigeni kisha baadaye tunazieleza katika lugha ya taifa. Na basi tunasema hivi, a man is a leader. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza lazima kila mwanaume apate kujua, ila uongozi si jina. Uongozi ni matendo jameni. Basi tunasema ya pili, a man is a provider. Ya tatu, a man is a protector. He must be hardworking, a counselor and a priest in his own capacity. Hayo ndiyo mambo sita ambayo tunayachambua ili kila mwanaume popote alipo akaweze kujifahamu, nao wamama wanaotufuata, wasichana wetu wanaotufuata pia wapate kumuelewa mwanaume huyu ambaye Mungu aliwakirimia aweze kuwa baba, mume wa mtu na hata kiongozi katika sehemu na nyadhifa mbalimbali za uongozi. Basi nataka niseme tumetembea vizuri sana, tumemalizia katika sehemu ya mwanaume kama anayetoa, a man as a provider. Na basi nimeahidi katika kipindi ambacho kimepita jameni, kasema basi nitawatanguliza sasa katika hali na mwanaume anayelinda, a man as a protector. Na basi pia nataka tuangalie kwa upana, tuweze kuangalia kuonekana kwamba Mungu amehusika katika jambo hili, na kama jambo hili ni sisi tumelianzisha ama ni Mungu mwenyewe aliyelianzisha. Basi nataka tuombe katika maandiko matakatifu katika Biblia zetu jameni, Mwanzo 2:15, usikie Mungu anahusika sana katika maisha ya mwanaume katika hali na kulinda. Na ndio naona kila mwanaume Awe mdogo awe mkubwa, msomi asiyekuwa msomi, lazima afundishwe na alelewe vizuri kuelewa ya kwamba yeye amezaliwa kama mtu wa kulinda. Na basi maandiko yasema namna gani? Katika kitabu cha Mwanzo 2:15 maandiko yasema hivi, nasoma kwa lugha ya taifa. Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Angalia jameni. Basi mambo mawili ambayo Mungu alimpa mwanaume tangia mwanzoni pale katika uumbaji ni mawili ya maana sana. Ya kwanza ni kazi na ya pili ni kulinda, sababu neno kutunza inamaanisha ulinde kile ambacho umekabidhiwa. Na basi huyu mwanadamu tunayemuita mwanaume ni haramu sana kuwa mvivu yule, ama mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye amekosa hali na kujielewa katika kutumika katika maisha yake. Basi sikia vizuri, sikia maandiko inatuambia vizuri, mwanaume yoyote asikie na asikie kwa masikio mawili. Ya kwanza ni Mungu alikuumba uwe mfanyakazi wa bidii. Sababu gani? Usipofanya kazi, jameni, wewe si kiongozi na uongozi wako utakuwa umeanguka vibaya. Na basi kila mwanaume popote alipo, ninyi ambao mnakaa katika a jobless corner, ninyi ambao mnalala kule mandukani kule, ninyi ambao mnatafuna miguka ninyi, basi Mungu hakuwaumba mtafune miguka na mvute bangi na mkae katika jobless corner. Na nyinyi ambao mnaenda kutazama kule katika mambo na video, ninyi asikieni ujumbe huu muweze kuamka na mtoke katika manyumba kama yale, mtoke katika sehemu za mapumziko, mahali ambapo mnakaa jobless corners. Ninyi hamkuumbwa muwe tu mnakaa maisha tu ambayo hayana mwelekeo. Mliumbwa mtende kazi ama mfanye kazi. Basi tushuke hapo, sababu hapo nitakuja baadaye niweze kuguzia mawili matatu kuhusu kufanya ama utendaji wa kazi kwa mwanaume. Na basi tuingie mahali ambapo sasa tunataka tuingie kwa undani, tumuelewe mwanaume huyu kama anayelinda. Basi tumegundua ya kwamba ni matamanio ya Mungu mwanaume akawa mlindaji wa kile ambacho amekabidhiwa. Na kwa hivyo toka siku ya leo, wamama mnayenisikiliza, nyinyi ambao mnasema vijana wenu wasiguzwe, mtoto wangu asiguzwe, mnawakuza vijana ambao hawajielewi, hawana mwanzo, hawana mwisho, watu ambao hawajui kutoka, hawajui kurudi. Ninyi nisikieni, na wazee pia, ninyi ambao mnasema vijana wenu ni watu tu waachwe wakae katika manyumba. Unaona kijana tu anatoka kwa nyumba analala mpaka saa 6, anaamka anakula. Wapumbavu kama hawa mtawapeleka wapi ninyi? Sikieni, kijana yoyote lazima afundishwe na baba mzuri kujua hali na kulinda. Tuna vijana wangapi siku ya leo ambaye hata hawezi kujua mali za babake ziko wapi, hajui hata kutunza mali ya babake. Lakini si waraumu hawa vijana, sababu nao wakuwalea na kuwafundisha wako wapi? Sasa tumeachia hawa vijana wetu mambo na runinga, mambo na simu za rununu, na hawasiguzwe na hata wasipewe kazi ngumu na wasipewe majukumu. Ninyi leeni wapumbavu, mtajua mahali mtawapeleka ninyi. Sasa sikieni vizuri, kama hivyo ndivyo ilivyo, na ni mapenzi ya Mungu, ni matamanio ya Mungu kila mwanaume ajue kulinda. Lazima zote tuamke, baba mama, tuamke kwa pamoja, tuambie hawa vijana, mna kazi ngumu, hautabaki kwa nyumba ya mama milele, hautabaki kwa nyumba ya baba milele, utatoka kule nje. Na kama hukufundishwa hali na kulinda, basi hata kile ambacho utapata utapokonywa na wengine.
Na ndio unaona tuna watoto wengi na sana sana katika Central sasa, Central Kenya tuko na shida kubwa. Tuna vijana wengi sana ambao sasa hawajielewi. Nataka nitoe mfano ule sababu nimesunguka sunguka katika miji na mitaa kule katika sehemu za Central, na nimeona mambo ambayo ni ya kuudhi sana. Unakuta vijana wanalala kule madukani, wengine wanatindika pombe tangia asubuhi mpaka jioni, wengine ni kutafuna miraa ama muguka. Sikieni vijana wetu, tuna hasara kubwa. Huo sio uongozi, kule ni kutoelewa na hali na maisha. Sikieni, kuanzia siku ya leo jibwageni uwanjani, mjionyeshe nanyi pia mmeanza kuelewa. Nashukuru babangu mzazi, sababu wakati ambapo nilikuwa mdogo alinifundisha kwa njia ambayo haikuwa rahisi sana kutunza ama kulinda. Basi akanipa kazi ngumu sana ya kuwalisha ng'ombe zetu, na mahali ambapo alinituma nikalishe ng'ombe ni mahali ambapo kulikuwa na hatari za kila aina, lakini aliniweka katika maisha yale niweze kufunguka kuelewa ya kwamba mwanaume kazi zake ni hizo, kuweza kulinda na kutunza mali. Na nashukuru Mungu sababu hakuna kati ya mali ambazo babangu alinikabidhi nilinde nilipoteza ama ikajeruhiwa. Nilipigania mali za baba, nilifanya mambo na vita na vijana ili nitunze mali za baba ambazo alikuwa amenikabidhi wakati ule niweze kulinda. Mambo kama haya tulifundishwa tukiwa watoto wadogo, ya kwamba ni kazi ya kijana kulinda jamii. Na ndio naona niseme tu nichukue kabila moja, sababu kila makabila wana mambo yao. Basi nichukue kabila la Wakikuyu. Basi tulifundishwa mambo kama haya, ni jukumu la kijana kulinda jamii yake ama kulinda mji. Na ndio naona hata wakati mbeberu alipoingilia kati nchi yetu, vijana walijitokeza wakalinde mashamba, wakalinde baba zao, mama zao, wakalinde jamii tokana na dhulma za mkoroni yule ama mzungu aliyekuja kutukalia. Na ni kweli walijitoa kwa hali na mali, na wakajitoa na hata kwa damu yao, ili waweze kulinda mashamba ya kabila lao, waweze kulinda mali za kabila yao, waweze kulinda jamii zao, wasije wakaendelee kutokomea katika dhulma za mkoloni yule. Basi mambo kama haya tukaendelea kufundishwa, tukaambiwa kijana akiwa nyumbani ni kazi yake kuangalia ng'ombe na mbuzi kama wamekula vizuri, na baada ya malisho wamerejea nyumbani na wamefungiwa vizuri. Tukaambiwa hata kuku nyumbani si kazi ya dadako kuangalia kama wamefungiwa vizuri na kama wameingia. Ni kazi yako kijana kushughulika kuangalia mali zenu ziko sawa. Tukaambiwa mambo kama haya, tukaambiwa kazi yako kijana ni kumtunza na kumlinda dadako asiingiliwe kati na vijana, na hata kanapotumwa sehemu fulani kama ni usiku, kijana lazima angemuongoza hata dadake mkubwa akampe ulinzi. Basi tukaambiwa kulinda ndiyo kazi ya mwanaume. Jamani, tuna kizazi ambacho hakielewi, kizazi ambacho hakina mwelekeo. Sana ndio ndiposa unaona Mataro TV tumejibwaga uwanjani, tukarekebisha makosa ambayo yametukia, tukarekebishe mengi ambayo yametuendea mlama. Na basi tangia siku ya leo, kila kijana anayenifuata, kila mwanaume anayenifuata, msikumbuke mambo haya ya kwamba ni jukumu la kila mwanaume kulinda alicho nacho na kulinda cha wengine ambao wana uhusiano naye. Basi toka hapo kuonyeshwa kulinda mali zetu, tukafundishwa kujikinga, sababu hauwezi kulinda kama haujui kujikinga.
Leo tuna kizazi ambacho hakieleweki, wanaume ambao wanakaa wanawake kwa kila hali na hali zote, wanakaa kama wanawake. Akishikia kitu kule nje, yeye badala ya toke dada zake ndio wanatoka nje. Tuna wanaume ambao siku ya leo wameoa. Sikieni hatari ambazo tuko ndani yake. Kelele ikisikika kule nje, anaambia mkewe, si utoke uangalie ni nini kinaendelea kule nje. Jamani, mwanaume unabaki ndani ya nyumba, mama aende atazame ni kipi ambacho kimetokea kule nje. Jamani, tumechanganyikiwa na maisha yamechangamana sana haya, hatuelewi mambo na mikakati iliyowekwa ili tuweze kutembea kwa njia ambayo inaeleweka vizuri. Sikieni nini ya kwamba mwanaume usiwahi kuambia mke wako atoke akaangalie ni nini ambacho kelele ama ni kelele za aina gani zinaendelea kule nje. Ni jukumu lako kama mwanaume, ukisikia tu kelele kule nje, ruka mara moja, toka kwa kitanda mara moja na uende ukabiliane na kile ambacho kiko nje. Unasikia wengine hata kuku akivamiwa usiku anaambia mkewe, si utoke uangalie ni nini kuku inapiga makelele. Sasa jamani, upumbavu huu tuliutoa wapi? Mke ang'atuke kitandani na wewe akuache kitandani aende akaangalie ni nini ambacho kinasababisha kuku apige makelele ninyi. Basi mambo haya yameharibika na ni lazima tuyarekebishe kwa wakati ufaao. Unakuta kijana anaacha silaha nje. Babangu na mamangu walikuwa watu ambao walielewa mambo sana. Tulifundishwa kama mambo haya. Tukaambiwa silaha utakapoiona nje, iwe ni panga, jembe, choka ama mengine, usiwahi kuacha nje, sababu adui anaweza kutumia ile ile silaha kuwajeruhi ama kuwatenda madhambi nyinyi. Na basi tukaambiwa utakapoona silaha ya aina yote, iwe ni panga, iwe ni jembe, iwe ni choka, kule nje, kitu ya kwanza kama mtu ambaye anaelewa kulinda, unaingiza zile vitu ndani ya nyumba ili jambazi akivamia familia asipate silaha ya kuangamiza ama asiwaangamize na silaha yenu ninyi wenyewe. Siku ya leo angalia kijana hata apate kitu ambacho ni cha dhamana kule nje, anapita sababu mfanyakazi atakuja kuchukua. Tuna upumbavu wa kila aina jameni. Unaacha silaha nje ama unaacha kitu cha dhamana nje ili mfanyakazi aliyeajiriwa katika familia akuje yeye mwenyewe achukue aingize kwa nyumba. Nataka niseme mtoto mleavyo ndivyo atakavyokuwa. Huyo sasa atakuwa mwanaume ama atakuwa mume wa mtu. Sasa angalia hatari ambayo itapata mwanamke ambaye ataolewa na mtu kama huyu. Huyu mwanamke ataanza kilio tangia siku ya kwanza hadi kaburini. Sababu gani? Hana mtu ambaye ni wa kumlinda, hana mtu ambaye ni wa kulinda na hata watoto wake, hana mtu hata wa kulinda mali ambazo wanazo, hashughuliki huyu. Mambo haya jameni yatisha mno, na tumekuwa na wakati mgumu, na ndio unaona duru zimetanda kila mahali. Wamama sasa ndio wameshukua nafasi za wanaume, ndio sasa wanalinda kile ambacho wanacho. Sikieni vizuri siku ya leo, mwanaume unisikie wewe ambao unanifuata, ni haramu kumwachia mama aende kuangalia mambo na bill za stima na maji ungali ukilala nyumbani. Wewe unatuma mama kwa mikutano ya chief, wewe unatuma mama kwa mikutano ya kijiji, wewe na uko nyumbani. Wewe nataka nikwambie, haujui kulinda. Sehemu ya kulinda ni kujituma katika majukumu yaliyo yako. Usiwachie mama watu wa Kenya Power apambane na wao, na ungali yuko kwa nyumba na unapiga simu kumuuliza mliambia nani na wale watu ama walikwambia nini wale watu. Wewe ni mtu ambaye hajifahamu. Najua unataka kusema una shughuli nyingi, hata sisi tuna shughuli kukuliko wewe, lakini hatuwezi kuachia wamama majukumu ya kulinda familia, ya kulinda mambo yetu, ya kulinda ambacho tunahusiana nacho. Basi mambo hayo usiwahi kuyasahau milele, ya kwamba kijana yoyote yule awe amezaliwa na mama peke yake ama ni wa single Ama amepata wazazi wawili. Kijana yoyote lazima apeanwe mikononi mwa baba anayeelewa, baba mwenye ufahamu, afundishwe kujua hali na kulinda. Sababu asipojua mambo haya atatumiwa na watu, dunia itamdharau, dunia itamtokomeza katika mambo ambayo hayaeleweki. Na kwa hivyo siku njema ya leo nataka niseme utangulizi huu na ulete, lakini tutaingia ndani kabisa katika hali na kuelewa mambo na kulinda, sababu dunia inaelekea pabaya na tunaelekea katika shimo ambalo tukilianguka hatutapona, tutakufia kule si zote. Ila kabla ya wakati ule lazima tupige amina, tupige hatua ya kuweza kuwarekebisha na kuwarejesha vijana wetu katika sehemu iliyo yao. Sasa msikie vizuri jameni, mambo haya najua wengine haitawavutia sana, najua wengine itawakera, lakini ukweli wa mambo ndio huu. Lazima tuamshane, tuambie wamama, acheni vijana wenu watoke nje, wacheni kulinda vijana kama mayai. Ni msunguze kijana wangu, acha alalale. Nataka nikwambie, mpumbavu unayemkuza hapo atakusumbua maisha yako yote. Wacha huyu mtu atoke, aende angalie mali za babake, aende ashughulike, ajue hali na kujikinga na hali na kulinda hata kile mwenyewe alicho nacho. Sasa siku ya leo tuna matatizo mengi sana. Tunawatuma hata vijana wetu shuleni. Unamtuma mtoto shuleni, hawezi hata kulinda viatu zake, hawezi kulinda na hata mavazi yake, hawezi kulinda na hata saduku lake. Yeye anajua ikipotea baba atanunua na ikipotea mama atanunua. Wapumbavu hawa tunawapeleka wapi jameni? Jameni, lazima tuondoe upumbavu kutoka akili za watoto na mioyo ya watoto kwa kuwafundisha mambo ambayo ni ya faida. Usiseme unajua si tulilelewa na shida sana, sitaki mtoto wangu aone shida. Nataka nikwambie, hiyo shida ndio imekufanya uwe mtu katika maisha siku ya leo. Nani alikwambia hakuna maisha marahisi katika dunia? Huyo huyo ambaye unasema hautaki aone shida ndiye atakuwa shida kwako siku ambazo zaja. Huyo ambaye unasema asipatiwe majukumu ndiye atakaye kufanyika shida katika uzee wako, na utaumwa sana katika uzee wako ukiona mtu ambaye ulilea lakini ni mtu bure, hajielewi katika maisha. Sasa nataka niseme na mtu, wewe mama ambaye unanifuata, huyo mtoto si mayai, wacha tumfundishe na afundishwe, aelekezwe katika njia na mapito ambayo itamwelekeza kuwa mwanaume kamili, ila sio jitu tu ambalo limevalia suruali na limevalia shati na ni jitu bure tu, halina maana katika dunia hii. Wewe nisikieni vizuri, kulinda si kazi ya waoga wale, kulinda ni ya wale wajasiri, na kila kijana lazima afundishwe kuwa mjasiri na afundishwe kuwa na moyo wa uhodari ili aweze kujimudu vizuri katika maisha na dunia hii. Basi mambo hayo myajue vizuri. Na ni kwa nini pia tunahusika sana katika kuwakuza vijana wawe walindaji? Ni kwa sababu dunia hii haina huruma. Usipojua kujilinda na usipojua kulinda na kutunza ulicho nacho, basi wanyang'anyi ni wengi. Na ndiposa lazima tuwakuze hawa watoto, hata kama ni asubuhi na mapema, wacha atoke, mfundishe kufanya jambo, si katika maisha na kila siku. Jamani, mfundishe huyu mtu kulinda na kufanya jambo ambayo itaonyesha ya kwamba yeye si mtu bure, ni mtu ambaye ameandaliwa na akaandalika vizuri. Leo tu nimeguzia tu, ni mwanzo mwanzo tu nimeguza tu, lakini naahidi na pia nataka nikuahidie vizuri ya kwamba nitarejea katika kipindi ambacho kitafuata ili niendelee kukuingiza katika undani wa mambo ukapate kuelewa hali na kulinda jinsi ambavyo ilivyo. Nitakufundisha mengi sana na nitakuja kukuonyesha basi kutoka hali na kulinda mali na Kujikinga na kujilinda mwenyewe. Basi utakapooa, ni kipi ambacho mwanamke anaangalia katika mtu huyu ambaye sasa amejitoa kulinda? Basi mambo hayo nitakufundisha katika kipindi ambacho chaja, sababu wanawake wengi sana wana hofu, sababu walipodhania watapata watu wa kuwalinda, walipata watu tofauti sana kile ambacho walitamani kukiona. Lakini sitaki mvunjike moyo wa mama, tutapiga basi siasa nzuri za mafundisho haya mpaka wanaolala usingizi waamuke, wanao ambao hawajielewi waanze kujielewa, ambao hawakulelewa na kufundishwa na baba zao tutawafundisha na watapata ujumbe huu. Basi Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwatunza hadi kipindi kingine kijacho. Jameni, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.